Yes, mwanamichezo mwenzetu, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ramadhani Mbwaduke, bwana, uko vizuri?
Naam. Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana Sisco, mimi niko bukheri wa afya mzima kabisa.
Ndio. Ndio, wananchi wametakata bwana ugenini, mabao 2-0, wametanguliza mguu mmoja mbele. Umeshuhudia mchezo?
Ni kweli nimeushuhudia kabisa.
Ndio.
Yes, ushindi wa mabao 2-0 ugenini. Unavyosema ni sahihi, ni kama umetanguliza mguu mmoja kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Lakini ingawa unaweza ukawapa zaidi ya 90% ya kufanya hivyo, kufuzu hatua ya makundi baada ya kuyakosa ya ligi ya mabingwa tangu mwaka 1998.
Ndio. Ndio.
Lakini mpira wa miguu ni mchezo ambao lazima uchezwe. Hiyo sehemu iliyobaki basi ni jukumu lao kumalizia katika mechi ya marudiano ambayo itachezwa Chamazi Complex.
Ndio.
Wamerahisisha kazi, kushinda 2-0 ugenini, kazi imekuwa nyepesi nyumbani, lakini ni mpaka wacheze. Ingawa wana asilimia kubwa za kufuzu kwa hatua inayofuata kutokana na moto walioonyesha leo, kiwango walichoonyesha leo. Excellent.
Ndio, wananchi wametanguliza mguu mmoja mbele, hivyo ndivyo navyoweza kusema baada ya kupata ushindi mabao 2-0 dhidi ya El Merreikh kutoka pale Sudan. Lakini El Merreikh bwana, wao walikuwa Rwanda leo, ndiko ambako mchezo huo umechezwa huko, na Yanga wametakata vizuri, na si kutakata tu, wamesindikizwa na mashabiki wengi kutoka Tanzania. Hakika shughuli haikuwa ndogo. Ramadhani Mbwaduke pamoja na watazamaji wetu bwana, nataka tuwakumbushe bwana, tunapewa nguvu na Sullivan Provosti bwana, ni shule ya bweni kwa wavulana, lakini pia tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ.
Yeah.
Ni kampuni ya kisasa na kampuni ambayo inajali wateja. Ukinunua mabati unapata ofa kem kem, lakini kama itoshi pia tunapewa nguvu bwana na Angel Care Clinic, ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Bana, fanya hivyo ili uweze kuweka vizuri afya yako kupitia Angel Care Clinic. Mzee wa data bwana, tumewazungumza pa Yanga kidogo.
Naam.
Mimi nataka tuwatazame vizuri hawa Yanga.
Yeah.
Bwana, Yanga imekuwa ya moto sana mzee wa data.
Hakika.
Mimi nataka nifahamu hasa leo kwenye huu mchezo bwana, El Merreikh historia yake imekuwa kubwa. Watu wanakuambia bwana wao makundi imekuwa kama vile nyumbani wamezoea.
Of course.
Unajua mlango wa uani, unajua mwembe wa uani, anajua nikiingilia hapa na chuma, lakini imeonekana Yanga bwana kuambia hapana.
Yeah. Yeah.
Bwana, msimu huu hebu kutaneni na sisi kwanza tuonyeshe kwamba bwana huku hapazoeleki.
Tunakutaka.
Yes. Siri ya ushindi ya Yanga leo hii kuhakikisha wanakata tiketi ya kuingia makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni nini hasa?
Wow, swali zuri sana bwana Sisco. Umetisha. Uko vizuri.
Ndio.
Una kitu. Utafika mbali.
Nitafika mbali.
Lakini kwanza tuweke vizuri, Yanga wameshinda ni kama nusu kipindi.
Ndio. Yeah.
Michuano hii hatua ya mtoano kuelekea hatua kufuzu hatua ya makundi, mechi mbili nyumbani na ugenini.
Ndio.
Ikichezwa mechi ya kwanza zile dakika 90 ni kama ndo nusu kipindi kwa sababu zinachezwa dakika 180.
Ndio. Ndio.
Sasa wana Yanga wa Tanzania tusimalize maneno kwa furaha wa miongoni mwa wawakilishi wetu kwa sababu wamepata matokeo bora leo hii. Tunasema wametanguliza mguu mmoja lakini miguu yote haijakamilika.
Ndio.
Kwa hiyo hawajafuzu, ila wana nafasi kubwa ya kufuzu. Lazima tuliweke sawa. Mechi ya marudiano ndio ambayo itahakikisha Yanga wanafuzu hatua ya makundi.
Ndio.
Manake wasio na kitu wanaita complacency, ndio maana nasema hivi, kujiamini sana kupitiliza kwamba tushamaliza, shughuli imeisha. Matokeo yake watazamaji, mashabiki wao wanaweza wasijitokeze kwa sababu wanahakika shughuli imeisha. Wachezaji wanaweza wasijitume sana wakajikuta wanapoteza hii fursa.
Okay.
Lakini wamefanya vizuri sana. Narudia tena kama ulivyorudia na wewe, wametanguliza mguu. Mguu mwingine ni mpaka hiyo mechi ya pili, si ndio?
Ndio.
Lakini swali lako la msingi kwamba nini siri ya mafanikio yao? Zipo sababu kadhaa bwana Sisco.
Okay.
Mojawapo inaweza kuwa hii kiu yao ya kutaka kuvunja rekodi iliyodumu kwa takriban zaidi ya miaka 20, huu mwaka wa 25, kwamba Yanga yenyewe kwenye rekodi zake mara ya mwisho kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ilikuwa mwaka 1998.
Ndio.
Enzi hizo Yanga muundo wake uko tofauti, una mwenyekiti wa klabu na mwenyekiti wakati huo alikuwa mzee marehemu almarhum tunasema Rashid Ngozoma Matunda.
Ndio.
Sasa kiu, hamu, shauku ya kurejea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi na kwenda mbele inaweza ikawa sababu mojawapo ya kuwasukuma, ya kuwa ni motivation, ni kishawishi, ni msukumo kwao ya kuwafanya wafanye walichokifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ilichangia, naweza kuona miongoni mwa sababu.
Sawa.
Ya pili, maana nimehitaji ya kwanza japo si kwa umuhimu.
Ndio.
Ya pili umetoka kueleza muda sio mrefu, mashabiki wa Yanga maelfu kwa maelfu, maelfu, mamia kwa mamia, mamia, ni maelfu
Wanafika ni maelfu. Takriban mashabiki 1000 na kitu wameripotiwa kufika kule katika uwanja wa Pere kwenda kushuhudia ule mchezo kutoka Tanzania.
Basi tuseme maelfu, sio maelfu kwa maelfu, kwa sababu japo uwanja ulijaa, wengine wale ni mashabiki wa Yanga ambao pengine wala hawatoki Tanzania. Yanga ina jina kubwa East Africa, ukanda wa Afrika Mashariki. Si ajabu mashabiki wengi wamewapata pale pale Rwanda, wengine wamewapata Burundi. Huwezi jua pengine na Mashariki ya Kongo, wengine wamekuja kuhudhuria mechi ile, huwezi jua. Kwa hiyo inaweza ikawa na wengine wa Tanzania wanaoishi kule, sawa.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana kusema wale waliosafiri maelfu kwa maelfu, kidogo narekebisha kauli yangu, ni mamia mamia, yes, ambao wamevuka idadi ya 1000, maana bado itakuwa ni mamia.
Ndio. Okay.
Sasa vyovyote atakavyokuwa, wale mashabiki waliotoka Tanzania ambao wametumia fedha nyingi kusafiri kwenda kule, wametumia muda, wamejiriski, wamejitoa kafara kwa ajili ya timu kwenda kuwapa moyo, wakiungana na wale waliowakuta kule, matokeo yake itakuwa kwa kiasi kikubwa imeongezea morali, imeongezea ari na shauku ya kutaka kushinda mechi hii, wakijiona kana kwamba wako nyumbani, kwa sababu ana Sisco.
Ndio.
Mimi nimefuatilia mechi hii kupitia matangazo mubashara ya Azam Media kama ilivyo Watanzania wengi.
Ndio.
Kila ukiangalia kwenye uwanja, maanake mashabiki wakiwa uwanjani, wakiangalia mashariki mwa uwanja wanakuta jukwaa au tuseme wanakuta mashabiki waliojaa, wengi wao wana nguo za rangi njano na kijani ambayo ni za Yanga.
Ndio.
Wakiangalia magharibi vivyo hivyo, kwenye magoli malango au magoli kusini na kaskazini, watu wanaoona wengi wao wamevalia kijani na njano kuashiria kwamba ni supporters, ni waungaji mkono wa Yanga. Sasa wachezaji wanajikuta tu kisaikolojia, umeshachotwa jumla jumla kwamba hapa upambane haswa, kwa sababu unajiuliza watu wote hawa wapo hapa kutushangilia sisi, kutuunga mkono sisi, tuwaangushe?
Ndio. Ndio.
Basi kabla hata ya kufikiria kile ambacho amekueleza mwalimu Miguel Gamondi, kabla hata ya kusikia kile ulichoelezwa katika mazungumzo kabla ya mechi, labda na management ya Yanga, uongozi wa Yanga, wawakilishi wao kama rais Engineer Hersi Saidi au yeyote yule, pengine makamu wa rais Arafat Haji, CEO Mtine au yeyote yule, kabla ya hao wale mashabiki wanatosha kabisa kwa ukumbusho.
Haiwezekani. Ndio. Ndio.
Ukitaka kusinzia sinzia, ukiangalia unasikia unashangiliwa, unaona nisiwaangushe watu hao. Nguvu inaongezeka, nishati inaongezeka. Mashabiki inaweza kuwa sababu mojawapo, bwana Sisco. Ya pili. Sababu ya tatu kati ya siri za ushindi wao huu yaweza ikawa, na sio yaweza, naona kama ni moja kwa moja, kocha.
Ndio.
Mental strength, uimara wa kiakili wa benchi la ufundi, kutoyumbishwa na mipango kazi waliojiwekea, inachangia kwa kiasi kikubwa matokeo chanya katika mechi ya leo walioshinda 2-0.
Ndio.
Nikupe mfano.
Ndio.
Kuna nyakati wenzangu na mimi wanaotazama mpira kupitia matangazo mubashara ya runinga, lakini pia waliokuwa uwanjani, inaweza kuwa kama vile unaona Mzize anazingua. Maana kuna watu unaona walikuwa wakitext kwenye majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii wakiona kana kwamba Mzize kama vile hayuko sawa sawa, kana kwamba angeletwa mwingine Hafiz Onta Konkoni au Kennedy Musonda kwa wakati walofikiria wao kwamba Mzize bwana mdogo, hebu atupishe kwanza.
Ndio. Yes.
Leo hii inaonekana imemkataa na maeneo mengine mbalimbali, lakini mwalimu Miguel Gamondi alikuwa anajua Mzize anamtaka kwa yepi.
Ndio. Okay.
Bwana mdogo miaka around 20, ambaye ni zao la kukuzwa kutoka katika wachezaji chini ya umri wa miaka 20 wa Yanga. Miongoni mwa vitu alikuwa na ofa ni pamoja na nishati, ana nguvu, ana bulldoze, anawapelekesha walinzi wa El Merreikh ambao walikuwa wakikaba wengi. Wao walikuwa wanafanya low block, wanakaba, wanazuia wakiwa wengi, halafu wanasubiri mipira ya kushtukiza, kushambulieni kwa kushtukiza, counter attack.
Ndio.
Sasa palihitaji mtu wa kufanyia vurugu vurugu, kwenda mbele, nyuma, kushoto, kulia, akiwalalia inapobidi. Bwana mdogo huyu kwa umri wake ana nishati ya kutosha. Kazi hiyo alikuwa akifanya vizuri sana, kuwa terrorize, kuwafanyia vitendo vya kigaidi, tunaweza kusema walinzi wa El Merreikh pale.
Ndio. Yes.
Tunazungumzia kina Hamza Daud, tunazungumzia kina wa kulia huko Rami Katikila, lakini wa kushoto Ahmed Yusuf.
Okay.
Wote kwa pamoja walikuwa na wakati mgumu kwa kijana huyu pindi akikutana naye. Hii inaweza ikawa sababu mojawapo ya kumfanya kocha aendelee kumvumilia, na yote ndo nasema hapa, kocha ana mawanda mapana katika kufikiri.
Ndio.
Kocha mzoefu Afrika, huu ni mwaka wake 23 tangu atue bwana Sisco, ni Mwargentina huyu.
Sawa, sababu ya tatu. Ndio.
Yes, matokeo yake hakumtoa, aliendelea kumvumilia. Kipindi cha kwanza kimeisha, akabaki naye, akikosea naye, akifanya vizuri naye, mwisho wake alikuja kumlipa dakika 79 80, Clement Mzize akafunga bao zuri sana lililotokana na movement ya timu. Mpira ulitoka nyuma ya mstari wa wakati wa uwanja ukamkuta Peodoh Pacome Zouzoua akapiga pasi nzuri kwa Stephane Aziz Ki, naye kwa mguso mmoja tu wa kisigino akaugusa kwa Clement Mzize alikuwa amesimama eneo sahihi na kupeleka mpira wavuni akimshinda golikipa Mohamed.
Ndio. Akaiacha mguso mzuri. Ndio.
Hii yote ni ushahidi wa juu ya uimara wa benchi la ufundi kujua wachezaji wao katika kutekeleza mipango yake.
Sawa.
Ni yupi kumtoa kwa wakati upi? Kwa sababu alipofunga bao alitumia kama dakika 4 tu hivi, kwa sababu dakika 83 akamtoa akamuingiza Hafiz Wonta Konkoni. Kwa hiyo hapa nazungumzia benchi la ufundi chini ya mwalimu Miguel Gamondi.
Konkon, ndio. Sawa.
Hii inaweza ikawa sababu mojawapo. Ya ngapi?
Ni hiyo ya tatu hiyo.
Ya tatu.
Ndio.
Ya nne, bwana Sisco, kasi, kasi, kasi.
Ah. Wana hatari mpira.
Yes, Yanga kucheza mtindo falsafa mwalimu Gamondi, pasi nyingi za kwenda mbele, lakini wanapovuka katikati ya mstari wa uwanja wachomoke kwa kasi.
Ndio. Ndio.
Wanapokaribia mita 25 lango la wapinzani ambao tunazungumzia El Merreikh, kasi hiyo iongezeke maradufu.
Ndio.
Yanga walifanyia hivyo, ingawa wale mabwana waliweka ukuta imara sana, lakini Yanga kila walipopata nafasi kufika katika eneo hilo kasi iliongezeka. Ndio maana walikuwa wakifika mara nyingi, wanalibombadi, wanalishinikiza, wanalihanikiza lango la El Merreikh kiasi kwamba wakawa wanawazidi mara kadhaa wachezaji wa El Merreikh. Baadhi ya wachezaji wa El Merreikh umri kidogo upo zaidi ya miaka 25. Kwa mfano ule Hemed Ahmed Mahmud of course 27 walau, lakini Rami Katikila ana miaka 31.
Ndio. Okay.
Umeshaona eh? Au Brani Angulo ana miaka 30. Kwa hiyo ile kasi ile kwa kiasi fulani iliwapa advantage, iliwapa faida Yanga kwa kiasi kikubwa kulinganisha na wachezaji wa El Merreikh ambao wao kasi haikuwa sehemu yao katika kujilinda, isipokuwa katika kupiga mipira kushtukiza, hususan kupitia kwa jezi namba 15 Brian Angulo.
Ndio.
Kasi ya ngapi?
Ya nne.
Ya nne. Sababu ya tano yaweza ikawa nidhamu ya kiulinzi ya Yanga as a team, yani kama team. Kwenye kuzuia Yanga hawakuwa majukumu eti wamewachia Kouassi Attohoula Yao, wamemwachia Lomalisa Mutambala, wamemwachia Ibra Bacca, wamemwachia Dickson Job pamoja na Kipao Djigui Diarra.
Ndio. Ndio.
La hasha. Yanga kwenye majukumu ya kiulinzi walifanya vile ambavyo inapaswa kufanya timu inayocheza mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa bwana Sisco, ulinzi unaanzia popote mchezaji alipo. Mkipoteza tu mpira kwenye transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia, basi wewe ulipo, hata ukiwa kwenye final third, kwenye eneo la mwisho kule ambalo ni la kwanza kwa wapinzani, ulinzi unaanzia huko huko.
Ndio.
Yanga ilikuwa akilifanya kwa kufanya pressing, kukabia kule juu pale inapobidi timu nzima, na wakiukosa wote wanarudi kuupigania huo mpira ambao wanakuwa wameupoteza.
Okay.
Matokeo yake janja ya El Merreikh ya kupiga counter attack, mipira ya kushtukiza, ilikuwa inazimwa kwa usahihi sana na walinzi hao wa Yanga ambao wamepangwa kwa maana ya kuitwa walinzi, lakini pia wachezaji wengine wa Yanga.
Ndio.
Hapa nazungumzia Mudathir Yahya Abbas pale kati, kabla ya kutoka baadaye na kuingia Musonda alikuwa anafanya kazi hii, lakini pia Khalid Aucho Doctor, lakini hata waliokuja kuingia hapa namaanisha kina Zawadi Mauya na wa mbele pia kina Stephane Aziz Ki hata alipotoka, lakini Kennedy Musonda, lakini Peodoh Pacome Zouzoua, lakini pia Jesu Moloko na wengineo.
Ndio. Ndio. Khalid Aucho, yes. Ndio. Okay.
Nidhamu ya kiulinzi waliifanya kwa ukamilifu, hawakudhurika kwa sababu El Merreikh ni wabaya mno, wakali sana pindi wanapokunyang'anya mpira wa kushtukiza.
Ndio.
Wakati washakutamanisha wewe unamiliki sana, umefika katikati ya uwanja, walinzi wenu wanakuwa wamepoteza shape ya kiulinzi, wanakuwa wameshafika kati pale, wanavutika kwa sababu wao si ndio wanamiliki zaidi mpira. Kwa nini wabaki nyuma?
Ndio.
Sasa wao ndicho wanachokitaka, wanavizia kama domo la mamba. Wakiwanyang'anya inapigwa ndefu kwa Brian Angulo, wakati huo wachezaji wengine nao kwa mfano kina Wagdi Abdi Allah washafika kwenda kuadhuru.
Okay.
Yanga walishtukia kila waliposhambulia walifukuza mwizi mlango akiwa wamefunga.
Okay.
Kwa hiyo hii ni sababu nyingine mojawapo kati ya siri zile tunaweza kusema zimechangia Yanga kupata ushindi wa mabao mawili.
Ndio.
Ya ngapi?
Hii bwana, hiyo ya tano.
Ya tano. Ya tano, ya sita. Anyway, lakini nyingine ni ubora bwana Sisco, ubora wa wachezaji mmoja mmoja.
Ya tano.
Yanga ukilinganisha na El Merreikh ni kwamba wachezaji wao mmoja mmoja ukilinganisha, Yanga wana wachezaji wengi ambao hivi sasa wako kwenye kiwango bora zaidi kulinganisha na El Merreikh.
Ndio.
Hilo liko wazi. Yes. Kwa sababu ukiangalia mchezaji kwa mfano Peodoh Pacome Zouzoua, huyu ndiye mchezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast.
Ndio.
Huyu ndiye ambaye aliwezesha ASEC Mimosas klabu aliyokuwa akiichezea kabla kutoa Yanga kufika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho, akiwa sio tu yeye miongoni mwa wachezaji, lakini alikuwa na mchango mkubwa akiwa amecheza dakika 801 katika mechi 10 walizocheza kati ya dakika 900 kutokana na mechi 10, lakini pia alikuwa amefunga bao moja, amepiga mashuti 12 kwa wapinzani katika mechi 10 walizocheza, lakini mashuti matano amelenga lango akafunga hilo goli.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini pia alitekeleza majukumu vyema kiulinzi. Passes ndani ya ASEC Mimosas, yeye alipiga pasi 243, 162 amezipiga katika nusu ya pili ya uwanja kuelekea kwa wapinzani.
Okay.
Stephane Aziz Ki ni mchezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast msimu kabla ya msimu uliomalizika.
Ndio.
Dickson Job ni beki bora ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Djigui Diarra ni kipa bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika.
Ndio.
Kouassi Attohoula Yao, bonge la beki, akipanda mkali, akibaki nyuma anazuia mkali. Ndio maana yumo katika kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast wanachoitwa mara kadhaa.
Ndio.
Ndio maana alikuwa nyota katika kikosi cha ASEC Mimosas chini ya mwalimu Julien Chevalier, alichangia sana kukifikisha katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho.
Okay.
Nimetaja tu baadhi hapo, hujamtaja Lomalisa Mutambala, hujamtaja Ibra Bacca. Juzi tu hapa makali yake na uwezo wake yalisaidia kuidhibiti Algeria yenye wachezaji nyota akiwamo Riyad Mahrez, wakapata suluhu ugenini kule Algeria na kuiwezesha timu ya taifa ya Tanzania kufuzu kwa fainali za michuano ya AFCON, fainali za mataifa ya Afrika zitakazoanza Januari kule nchini Ivory Coast.
Sana sana kina Mahrez, ndio. Ndio.
Ibra Bacca yumo kikosini. Hapo hujamtaja nahodha wa timu ya taifa ya Uganda Khalid Aucho Doctor, yumo Mudathir Yahya Bas.
Ndio.
Wow. Hapo hujamtaja Maxi Mpia Nzengeli, MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Kongo msimu wa 2020-21.
Yes.
Muda wote amechomekea. Ana nidhamu sana, sio tu ya muonekano lakini pia katika kucheza.
Ndio.
Ukilinganisha na wachezaji wa El Merreikh, nyota wao ni pamoja na Brian Edinson Angulo Mosquera. Ni mchezaji wa kimataifa wa Colombia, wamemsajili msimu ulio mwaka 2022 tu.
Okay.
Yeye mgongoni namba 15, umri miaka 30, ni miongoni mwa nyota wao.
Ndio.
Ramadhani Ajab ana miaka 33, ni miongoni mwa nyota wao. Rami Katikila beki mbili yule ana miaka 31. Upo katikati pale unapomtaja Mustafa Kurshum ana miaka 30. Sala Nima ana miaka 31. Miaka hii kuwataja simaanishi kwamba wao sio bora. Umri hauhusiani na ubora wako, kwa sababu unaweza ukawa na umri huo bado ukawa bora kama wanavyofanya tukina Luka Modric wa Real Madrid mwenye umri miaka 37 plus, lakini bado ni mchezaji mzuri sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Isipokuwa out nilowataja, ukipima mchezaji mmoja mmoja kwa nafasi unakuta Yanga wachezaji wengi wako vizuri zaidi, ndicho anachomaanisha. Kwa hiyo qualities, ubora mchezaji mmoja mmoja ulichangia sana. Tazama kijana kama Clement Mzize, bao alilofunga ni uthibitisho kwamba yeye ni mchezaji mwenye kiwango cha juu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo. Lakini nyingine, wanajua wana Yanga kuna hamasa kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Okay.
Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye katika kuunga mkono vijana na michezo amekuwa mstari wa mbele mpaka huwa anatoa bonus kwa kila bao.
Ndio.
Ametoa milioni 500 kwa mfano kwa Taifa Stars hivi karibuni baada ya kufuzu kwa fainali za AFCON, na aliwaahidi kabla ya mechi, walipofuzu akatimiza.
Akatimiza. Yes.
Sasa Yanga wanajua, unajua mnapoahidiwa zawadi mabonus na Amiri Jeshi Mkuu, kinachoongeza nguvu zaidi sio tu ile zawadi ya fedha ambayo ni nyingi, lakini kuona kana kwamba rais wa nchi yupo nyuma yenu unawafuatilia kwa kiasi fulani inachangia sana kuongezea mzuka katika kucheza kwenu.
Ndio.
Kingine ni uongozi wao pia uko imara, uko man to man. Wamebahatika wao na rais ambaye Bwana Sisco Sheikh mwana Engineer Hersi uwanjani.
Yes. Anamizuka sana tena uwanjani.
Hata pale unaona anaweza kapasiana na mchezaji labda Maxi Mpia Nzengeli au mchezaji mwingine, mpira udondoke kwa dakika kadhaa. Ni rais wa timu, yeye ndo mbeba maono ya timu, yeye anadili na sera na uendeshaji pia yumo, japo uendeshaji upo kwa CEO zaidi Mtine, lakini bado kumbe akienda kule kwa Gamondi, akienda kutembelea vijana wake, akirushiwa mpira kifuani unatua kwenye goti, unatua chini, yes, anapiga chenga.
Ndio. Control zimo.
Ni marais wachache wa klabu hususan katika dunia tatu kama Tanzania kuwa wana uwezo ule wa footwork na mpira, rais wa klabu.
Ndio.
Sasa matokeo yake yeye huwa anaonekana wakati mwingine wapo mazoezini, yupo nao kwenye dressing room wakati mwingine na mazungumzo ya kabla ya mechi. Kwa kiasi kikubwa unapokuwa rais wa klabu naye yupo karibu na timu, inawaongezea mzuka. Unajua kabisa unajua kuna mambo mengine sisi wengine hatuwezi kusikia kiundani zaidi, lakini kwa wote rais wa klabu akiwa karibu na wachezaji kwenye mechi muhimu kama hii ya kwenda hatua ya makundi ambayo Yanga waliyakosa tangu mwaka 1998, lazima kuna vya ahadi ahadi vina maokoto.
Ndio.
Maokoto si unajua watazamaji wako?
Yes.
Yeah?
Yeah.
Mambo ya nini? Ya fedha.
Fedha mtee, ndio.
Yes, bonus. Wakubwa wakizungumza na wachezaji. Kwa hiyo Bwana Sisco, kuwa karibu na viongozi katika kipindi kama hiki cha timu kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi, wachezaji wakiwaona viongozi wakuu wapo karibu, maana yake inakuwa rahisi kusikiliza mafunzo na maelekezo kutoka kwa mwalimu wao na hatimaye kucheza mguu wa shingo, mguu wa roho, kuhakikisha wanapata matokeo chanya.
Okay.
Sababu nyingine Bwana Sisco, au siri nyingine naweza kusema kule kujituma kulikopitiliza ambako kunaambatana na sababu unatoka kuitoa.
Ndio. Okay.
Yanga leo walikuwa mipira 50 kwa 50 yote wamo wamefika.
Okay.
Yes, sasa hii kwa kiasi kikubwa inasaidia kupata matokeo chanya na mwisho wake wakapata mabao 2-0. Kujituma sana. Wewe hata ukiwa mchezaji mzuri vipi, Kama eneo la kujituma huko zero, uwezekano wa kupata matokeo unakuwa mdogo sana, kwa sababu ili kushinda unatakiwa mcheze kama timu na sio mchezaji mmoja mmoja uzuri wake. Kwa kujituma ni kigezo muhimu sana. Lakini lingine ambalo naweza kulifanya la mwisho, japo si kwa umuhimu, ni kwamba hofu ya wenyeji El Merreikh.
Okay.
Ndio kocha Osama Nabi Mohamed Mahmoud El Marghawi, raia wa Misri, approach yake ya kuzuia zaidi, yani mwenendo wa timu yake katika kucheza dhidi ya Yanga.
Ndio.
Kumbuka wako nyumbani, japo anacheza uwanja wa Pele pale nchini Rwanda, kule ndio kwao. Sasa wanacheza nyumbani katika michuano ambayo bao la ugenini lina nguvu sana. Kanuni ya bao la ugenini lina nguvu sana. Ukicheza nyumbani unatarajiwa ndio utumie hiyo fursa, ushambulie, ushinde. Sasa yeye Mwalimu Nabi hofu kwa Yanga, kwa sababu Yanga inaonekana kabisa kwenye makaratasi dhidi yao. Yanga ni miongoni mwa timu 20 bora barani Afrika kwa sasa, inashika nafasi ya 16 ikiwa na alama 16. El Merreikh haimo katika 20 bora. Yanga ndio mabingwa kwao mara mbili mfululizo. Kwao wapi? Tanzania. Ligi Kuu Tanzania Bara ni ligi bora namba 6 kwa mujibu wa CAF, namba 5 kwa mujibu wa Shirikisho la Historia ya Mpira wa Miguu na Takwimu IFFHS.
Ndio.
Hasa timu inayotoka katika ligi bora kuliko ligi kuu ya Sudani ambayo ni ligi bora namba 9, Bwana Sisco, unajikuta tu automatically uiogope. Lakini ni Yanga ambayo imetoka kushiriki fainali kombe la shirikisho msimu uliomalizika.
Okay.
Wao El Merreikh kushiriki fainali kombe la shirikisho mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2007, yani kombe la shirikisho.
Ndio.
Sasa Yanga wameshiriki msimu uliomalizika. Kwa hiyo unajikuta, na ukitazama wachezaji wao niliwataja hapo kwa quality walizo nazo, ubora, kina Stephane Aziz Ki, kina Djigui Diarra ambaye ni anaitwa katika timu ya taifa ya Mali, kina Hafiz Wonta Konkoni anaitwa timu ya taifa ya Ghana, kina Stephane Aziz Ki anaitwa timu ya taifa ya Burkina Faso.
Ndio.
Oh, wengi hapo hujataja kina Ibra Bacca, kina Mudathir Yahya basi, ukitaja Khalid Aucho ni nahodha timu ya taifa ya Uganda, Kouassi Attohoula Yao anaitwa timu ya taifa ya Ivory Coast.
Ndio.
Unajikuta kwenye kucheza dhidi ya timu namna hii uje na mpango kazi mahsusi wa kuhakikisha hawakudhuru. Sasa na yeye mifumo yake ndio hiyo ya kuzuia zaidi, ushambulie kwa kushtukiza.
Okay.
Akaja hivyo hivyo.
Ndio.
Kwenye makaratasi ni kama vile 5-4-1, wakati mwingine kama 4-5-1, wakati mwingine kama vile wachezaji wote wanakuwa behind the ball.
Okay.
Yaani mpaka huyo mmoja mwenyewe naye anakuja huko katika kuzuia. Hii maana yake ni hofu ya kiufundi kwamba bwana Mwalimu Miguel Gamondi kwenye ligi yake mechi mbili kapiga bao 10, je kutokea misimu 10 bwana Sisco katika ligi kuu bora 5 barani Afrika.
Ndio.
Morocco, Misri, Algeria, Afrika Kusini, Tunisia. Hakuna klabu yoyote katika misimu 10 iliyopita mechi mbili za mwanzo wa ligi kuu wakafunga mabao 10 halafu hawajaruhusu bao.
Ndio. Mabao 10, yes.
Lakini hizo ligi kuu 5 bora, nenda ligi kuu 5 za mkiani katika ligi kuu bora 27.
5 bora, yes.
Zile 5 za mwisho ikiwamo ligi kuu ya Benin, ligi kuu ya Mauritania, ligi kuu ya Ghana, ligi kuu ya Niger, ligi kuu mpaka ya Burkina Faso yenyewe. Hakuna timu, bwana Sisco na watazamaji wako, misimu 10 iliyopita, chana msimu huu na msimu uliopita na uliopita mpaka msimu 2013-14 imewahi kupachika mabao 10 katika mechi mbili za mwanzo wa msimu wa ligi kuu haijaruhusu bao.
Okay. Okay.
Yanga wamefanya hivyo, mabao 10 hawajaruhusu bao, walipiga KMC 5-0, JKT Tanzania walipiga 5-0, hawajaruhusu bao.
Ndio.
Inayofuatia labda utakuta kuna timu inaitwa Nouadhibou ya Mauritania, kuna msimu 2018-19 ilifunga mabao 6-2 mechi ya kwanza, mechi ya pili 4-0 ikafunga mabao 10 imeruhusu mawili.
Okay.
Inafuatia USM Alger, kuna msimu 2016-17 imefunga jumla mabao 8 katika mechi mbili, kwa sababu 6-0 2-0 katika mechi mbili, haijafikisha mabao 10. Sasa Yanga imefanya hivi, ukiangalia kwenye makaratasi wewe ndio kocha wa El Merreikh, kwani usiogope?
Ndio. Lazima uogope.
Wakaenda kupaki basi. Kwa hiyo sasa ile hofu yao ikaifanya Yanga imiliki zaidi mpira, ifikie zaidi lango la El Merreikh, lakini wakati huo wakiwa na nidhamu kubwa ya kuzuia kama nilivyotoka kusema. Kwa hiyo mipango yao ile, mitego yao ya kufunga, kupiga mipira ya kushtukiza ili wakamdhuru Djigui Diarra ilifeli.
Ndio.
Kwa hiyo hofu yao kwa Yanga ilikuwa ndo kifo chao. Yanga 2 El Merreikh bila.
Ndio.
Hapo vipi?
Sawa.
Hizo ni siri, naweza kusema baadhi ya siri.
Bwana,
Zinaweza zikawa sababu nyingi, lakini mojawapo au baadhi yake ni hizi nilizosema Bwana Sisco.
yes. Nami nikushukuru sana.
Shukran jazilan.
Ndio.
Asante sana.
Ni sababu hizo ambazo miongoni mwao zilichangia Young Africans kupata ushindi mzuri wa mabao mawili katika uwanja wa ugenini dhidi ya El Merreikh. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.